Sababu nisikufichi, industry yetu inaumwa sana tena sana yani. Piko desordre nyingi sana yani. Sidai mashabiki, nadai watangazaji, ma DJs wapromoti nyimbo, sio ya kwangu tu, kuna zingine tena nyimbo nzuri tena nyingi, wazipromoti, wapendeshe mashabiki. Kuna wadogo wawili, Wiz Design na Berry Music.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebana, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani. Ebana, kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni Valo mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa video kali na mambo mengine ambayo unayaona kwenye interview. Ebane, ninaye hitmaker wa ngoma kali sana ambayo inafahamika kwa jina la Drunk in Love. Ni moja ya ngoma ambayo sasa hivi jijini Bujumbura kila anayejifanya kwamba ana mpenzi au yupo na mpenzi, ni ngoma ambayo inamshtua vizuri sana na kuweza kumweka sawa. Ebane, moja kati ya vitu ambavyo utakwenda kuvifahamu ni kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya R-Flow kwa sasa hivi. Yupo kimya, lakini kuna hii ngoma ambayo ameacheza sasa hivi na mambo mengine ambayo unayafahamu kuhusiana na mwamba huu ambaye ametamba toka miaka ya kama 2015 na sita. Bana, mwamba wa zamani sana huyo hapo. Kwa hiyo miongoni mwa legend na yeye unaweza ukamweka kwenye listi yako hapo. Bana, mambo vipi?
Ya, alhamdulillah.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe pia?
Ya, mimi namshukuru Mungu vile vile. Bana, kabla tujaingia kwenye ngoma yako, watu huwa wanasema kwamba nyimbo za Rwanda huwa zinasikika sana hapa kuliko nyimbo za Burundi kusikika Rwanda. Tutaka kutuambia kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeishi sana Rwanda. Tuambie ukweli uko wapi kati ya hizi hoja ambazo zinatolewa?
Ya, ni ukweli. Ni ukweli sababu kipindi natoka huko nimeingia hapa tafikiri hakuna tofauti. Tafikiri ni kingali Kigali tu.
Du.
Sababu nimetoka kule hit songs nisikia huko, nifika hapa nikazisikia tena hivyo hivyo yani. Ya, naweza sema ni kweli, ni ukweli nyimbo za Rwanda zinachezwa sana. Nafikiri ni kitu cha kurekebisha sababu nimetoka huko hit songs za hapa sikuwa nazisikia huko. Yeah.
Na unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike sasa hivi ili kuhakikisha hili swala linakomeshwa mara moja?
Kitu kikubwa nafikiri ni uzalendo, sababu Wanyarwanda ni wa uzalendo sana sana, ni wa patriot sana sana yani. Yeah. Nafikiri hicho ni kitu cha kwanza muhimu wanacho huko, kitu ambacho na sisi tungepasha kuwa nacho. Yeah, wanapenda vya kwao kuliko vya nje sana. Na wenyewe ni Rwanda first after vingine. Ushaona, na ukiingia kwa club na sehemu zote na watoto wadogo, unajua ni kitu ambacho sikuona huku. Unajua na ukimshika mtoto mdogo, mtoto hata miaka 4 anaweza kuimbia nyimbo sijui ya Bruce Melodie mwanzo mwisho, lakini shika mtoto wa hapa umwambie niimbie muziki wa Fizzo, ndio nasema sana anachezwa sana, wala sijui Sat-B wala sijui Natasha. Nisikufichi, anaweza kaimba lakini unakutana na kuimbia kama ni chorus vya kufuatia huko usimuulize, sababu ni nyimbo yenyewe inaweza kuambia hasikii sana, yani hawampendishi sana huyo muziki.
Verse na
Yes.
Naam, umeachia wimbo wa Drunk in Love, ni moja kati ya goma ambalo ukilisikiliza kiukweli lipo vizuri, afu lina kama wiki tatu. Nimeangalia views pale kidogo zinakwenda taratibu sana huko katika kama ni 10,000, 20,000 kama na tatu hivi kama sijakosea. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba hii ngoma matarajio yako yalikuwa ni haya haya au kuna kitu kingine ambacho ulikuwa umekitarajia kukipata lakini bado hujakipata?
Mimi sijaridhika. Mimi kibinafsi sijaridhika sababu ni wewe mwenyewe ulivyoitizama, wewe mwenyewe unaweza kaijaji aje.
Ni ngoma fulani ambayo kiukweli iko amazing sana. Popote pale inachezeka yani kiukweli.
Ni unajua msanii wowote iko na kazi zake huwa anazikubali kuliko zingine. Mimi hii nyimbo ni nyimbo mimi mwenyewe binafsi naikubali tena sana. Ni wewe mwenyewe ukitizama, unavyoitizama tunaona kama ni international song. Video, Audio, ushaona ni en plus ni nyimbo imenitoa pesa nyingi. Ushaona.
Kuliko nyimbo zako au
Yes, naweza sema imegharamiwa sana kuliko zingine nyimbo zangu. Ushaona. Sikuwa naitegemea kwamba mwiki 3 wala mwiki 2 naweza kawa na views kama hizo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sijaridhika kihivyo, sababu sikuwa nategemea kwamba inaweza kawa kwa wiki 3 ama 2 inaweza kuwa ikingali kwa hizo views. Mimi naweza sema ndio hiyo, naweza rudia pale pale nakwambia ni uzalendo, sababu Warundi wa subscribe. Sitegemee wa nje kwanza, lazima tegemee kwanza wa kwetu.
Wa hapa hapa kwa.
Ushaona? Wa kwetu kwanza waka subscribe, wapige like, ushaona, afu tuendeleze kazi zetu. Yeah.
Yeah. Na miongoni mwa vitu ambavyo R Flow wewe ni msanii ambao unakubalika sana ni hii miondoko ambayo unaimba sasa inakuwa kama una uhalisia ambao mpaka leo watu haubadiliki, yani ladha ambayo tu walikujua kitambo mpaka leo bado uko nayo. Ni tofauti sana na wasanii wengine ambao tunawafahamu ambao ni wa kitambo lakini wamebadilika. Na hii siri ya mafanikio ambayo umeifanya hivi inatokana na nini?
Nafikiri kwenye status yangu we ni umoja mwa rafiki zangu niko nao kwenye WhatsApp. Nafikiri kila nikiamka niko na status yangu naandikaga hapo, naandika Mungu kwanza before mengine baadaye. So nafikiri Mungu kwanza, baadaye naweza sema niko mtu na mi muziki naupenda. Naupenda tena muziki uko mimi na mimi uko muziki. Yaani kuna mapenzi kati ya mimi na muziki. Hicho ni kitu cha kwanza, ni kitu cha pili. Cha tatu nafikiri ni hayo tu, napenda mazoezi sana. Nikiwa hata niko nyumbani huwa nasikiliza sana music na najaribu kufanya ma practice sana. Shaona tena niko mtu nasikia ushauri sana. Nafikiri ndo naweza sema ndo siri, yes, ya mafanikio yangu.
Okay.
Yeah.
Na Drunk Love umesema kwamba imekugharimu. Hakuna changamoto ambazo zilikutokea pindi unaposhuti au baada ya shooting? Hakuna changamoto zozote?
Yeah, sikosagi changamoto, sikosagi. Unajua unaweza kupangilia hivi afu unakutana kuna vitu vimekosa, sijui kipindi niko na shoot, nakumbuka producer after tunamaliza ananiambia, tumesahau kununua moto, sijui kitu kama hicho, unaona? Yani anasema eti amechukua kwa pesa yake akalipa moto. Yani iko inahitajika mimi ndo nilipe, ushaona kitu kama hicho. Na nilikutana, alikuwa na wageni ambao sikuwa nategemea, kabina wenyewe niwagharamie, ushaona kitu kama hicho. Yani zilikuwa nyingi changamoto, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kitu kimefanyika na kimefanyika vizuri, watu wamekipokea, na nafikiri tuendelee kukipa muda. Wako wanatusikia hata saa hii, nafikiri wataendelea kusubscribe, wataendelea kucomment, sababu tunaimbia watu na watu ndio tunategemea. Chambo cha Mr Champagne anakuambia ati mafans ndio wabosi wetu. So waendelee kutusupport tu. Mimi naweza sema nawaambia mashabiki wangu na washabiki wote wa Buja Flavor, mimi sijaridhika kutokana na huyu wimbo, mimi sijaridhika, nataka views ziendelee kuongezeka.
Okay. Ebani, nadhani umemsikia R Flow mwenyewe anakuambia kwamba bado hajaridhika. Kwa hiyo hakikisha wewe umetazama wimbo na unashare kwa watu wengine. Vile vile maoni ni ndio maana mtandao wa YouTube wamekuwekea pale chini, una comment kama kuna ubaya, kuna kizuri, andika pale, mwamba hapa atasoma, atajirekebisha. Hivi makosa huwa unayapokea mtu akikuandikia kama umekosea sehemu fulani, huwa unafanyia kazi?
Nafikiri binadamu hajakamilika. Nafikiri ni kitu cha kawaida wakiandika hapo ati nimefaili sehemu fulani, ni kitu cha kawaida, ni kitu kina, nafikiri kwa hizo comment ndio zinatufanya sisi wasanii tupate kwenda tunarekebisha mambo yetu. Leo nimefeli hapa, kesho nitapa rekebisha, kesho yake tena nitakuwa nimefeli sehemu nyingine. Yani ni hivyo, changamoto lazima zitokee. Yeah, ni kitu cha kawaida.
Naam, watangazaji huwa wanalalamikiwa sana kwenye upande wa kupromoti wimbo. Lakini na wao watangazaji vile vile wako na hoja zao ambao wanazitoa kwamba na wao wameajiriwa kwenye vituo vya radio.
Kwa hiyo wasanii nyinyi mnaambiwa kwamba huwa mnalalamika bila kujua utaratibu ambao umepangwa na radio, hususan kwenye upande wa rotation. Yaani unapeleka nyimbo pale na unatakiwa useme kama ni wimbo ambao utaingia kwenye rotation, watu wanalipia kwa sababu ni vitu ambavyo viko kibiashara zaidi. Sasa kwa upande wako wewe, kitu kama hichi ushawahi kukisikia au kipo unakijua na kwa nini hukifanya?
Kipo, siwezi nikaongelea ni radio gani ama TV gani ya hapa hapa nyumbani. Wamesha kuniambia hicho kitu na nimestuka, lakini sikustuka vibaya. Ni kitu kizuri, labda huyo uwezo ndo mtu hajawa nao, lakini ni kitu kizuri. Tena ni vizuri kuambia mtu ukweli, kuambia msanii ukweli, nyimbo yako kama unataka tuifanyie promotion inahitajika ufanye hivi, ufanye hivi, lete hivi, una kitu kama hicho, unamwambia mtu ukweli, sio umkubalie, nyimbo yako ni kali, lazima tuipromote. Akiondoka hamuicheze, na labda mnaicheza hiyo saa iko hapo, ama unaicheza hiyo sijui hiyo siku, baadaye muicheze tena. Hicho ndio hapo ndio naweza sema ni wanaweza kuwa wanafaa vibaya, lakini kama wana ikibidi tu wanatia taarifa hapo. Sijui wanakuambia nyimbo yako kwa wiki ni hivi, sijui kwa mwezi ni hivi, kwa siku ni hivi.
Ni hivi.
Ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida. Labda sisi sasa wasanii ndio tunabidi tuangalie jinsi ya kufanya. Unajua mziki hapa nyumbani ndio hivyo tena, haujalipa kiivo. Ukisema tofauti na zingine nchi. Yes, nafikiri ni kitu cha kurekebisha tu polepole, Mwenyezi Mungu akijalia mambo yatakuwa sawa, lakini ni vizuri huwa mtu unamwambia mtu ukweli, unamwambia msanii ukweli, mambo yanahitajika ni haya, msanii anatizama cha kufanya ili kazi zake ziende vizuri. Yes.
Alafu kwenye upande wa media tour ni msanii sikuonagi sana kwenye yale mabango ambayo yanaweka zile covers ni baada ya kutoa nyimbo. Sijui ni kwa nini.
Unajua mimi naweza sema kwenye muziki wangu niko peke yangu. Naweza sema niko peke yangu. Nahitaji ushauri. Hilo ni swali nzuri, wenye wako wananisikia. Mimi napendaga mtu akuniambia kama nafanya mimi kazi yangu ni kucompose nyimbo, niingie studio, ni rekodi, nifanye video. Baadaye nikuletee wewe mtangazaji ama nisikize kina warafiki zangu, sijui watu tofauti tu ndo wanishauri, wananiambia sasa inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Then unijaji kama sikufanya mambo. Unanisikia? Lakini mimi nafanyaga kitu ambacho mtu ananiomba. Kama hivi hii nyimbo yangu kipindi inatoka, before itoke, waliniomba RFM waifanyie launch. Yaani iwe radio ya kwanza kuipromote ile nyimbo. Nikasema haijawa mbaya sababu ni kitu kinasaidia kazi zangu. Nikafanya hivyo, unaona. So nafikiri na nyingine unaweza kaniambia kitu gani kinahitajika ili kazi zangu ziendelee. Mimi nafikiri ndo dream zangu kuendeleza kazi zangu. Kitu ambacho kinaweza kasaidia kazi zangu, kenye naweza nikaweza, naweza nikakifanya. Kenye siwezi nitakwambia. Yes.
Na mtu ambaye labda unaweza kuwa anashughulika na hizi mambo za wewe kupata kipindi, kufanya nini na nini, yupo au
Mtu hayupo, huyo mtu hayupo, nafikiri na hivi tena narudi kusema wako wananisikia, kama mtu yupo anaona kama anaweza kaweza hicho kitu ama anaweza hicho kitu cha kuwa anashughulikia na mambo yangu kwenye social media, sio na kitu kama hicho, aje tuongee, tutizame cha kufanya ili mambo yawe sawa. Yes.
Ebane, ajira mpya hii ya town ambayo sasa hivi umesikia kutoka kwa R-Flow. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kupata interview au kuisikiliza, mtumie ndugu yako ambaye ana uzoefu na hizi mambo aje aongee na mwamba hapa. Kuna mchongo ambao atampa baadaye, awe anashughulika na haya masuala ya kumtafutia interview na mambo mengine, kumpangia tuseme program nzima kama manager. Kwa hiyo huu ni mchongo mpya ambao nakupatia hapa pa Platform Show. Vile vile miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinakuza muziki na kumkuza msanii kiuchumi ni kuuza muziki kimataifa, platform zile. Vipi kwenye upande huu uko vipi?
Nafikiri ndo hicho, ndo nafikiri tunarudia hapo hapo tu. Naweza sema niko na mimi natumika kama, yani natumika niko peke yangu, natumika solo. Ushaona, niko peke yangu. Nahitaji watu wa kunisaidia. Unajua mkono mmoja, wanasema mkono mmoja usivunja chao. Ushaona?
Kweli, kweli.
So nataka mtu, nahitaji watu Waje wanisaidie, waje tukae chini tuangalie cha kufanya ili nijaribu kuendeleza kazi zangu. Unajua kama hii nyimbo gisi nimeitoa, nafikiri na penyewe sijaitoa vizuri. Sijaitoa vizuri, sijaifanyia promo vilivyo. Ushaona? Ndio maana naweza kwambia haya ma interview tunayofanya, watu wako wanatusikia, wa manager wapo wengi.
Wapo hapa
Ushaona? Nafikiri utatokea hata kwa hizi interview.
Mm.
Waje watusaidie. Mimi nahitaji ushauri, nahitaji kusaidiwa. Yes, kitu kama hicho. Mimi nataka niendeleze kazi zangu kupitia njia zote.
Okay.
Ushaona? Labda kupitia tu njia ambayo ndio siwezi, lakini njia nzuri, njia zinaeleweka, mimi niko tayari. Yes.
Naam, bana, mchongo bado upo unaendelea bana wewe. Kikubwa bana, huyu ni msanii maarufu anafahamika. Endapo utakuwa unamhitaji ni rahisi sana kumpata. Hata ukipitia kwangu unaweza ukampata kama unahitaji kufanikisha huu mchongo. Na kitu kingine R-Flow, hivi kuna vitu ambavyo tayari umeshavipanga baada ya hii ngoma, kuna mpango wote ambao upo?
Mipango ni nyingi sana, nyingi sana. Bado nipo na nyimbo nyingi taachia nyuma na hii Drunk in Love na kufanya mashow. Juu nafikiri watu wengi nimeshaahidi sana mashabiki wangu kufanya show. Na niko na muda sijafanya show, nafikiri kuanzia kama 2014 nafikiri.
Kweli. Du.
Yes.
Miaka kama 6.
Yes, kama miaka 6, 7 hivi sijafanya show. Mimi mwenyewe nakumbuka kufanya show, unaona. Hiyo yote ni vitu nilikuwa napanga.
Na hii inasababishwa na nini?
Nafikiri sitaki nifanye show zile za paingia watu tatu ama show za sijui za 1000, 2000. Nataka nifanye kitu kizuri. Ndio maana nilikuwa sema niachie kwanza ngoma nyingi tena nzuri ili niwape watu roho. Kesho kesho yake nikiandaa show waje wako wengi. Yes, ni maandalizi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kuna sababu sasa hivi kuna michongo ambayo wasanii huwa mnaipata midogo midogo ya hapa na pale, lakini michongo hiyo inasemekana kwamba watu ambao kuna watu ambao wapo behind, yani wako nyuma ya hiyo michongo. Wakishapata hiyo michongo wao wanakula pesa nyingi, afu wao wanakuja kwa msanii anakuambia bana kuna hivi na hivi na hivi, wewe utakula hii hapa hii na nini, wametoa hivi. Hivi michongo hii wewe inakujia?
Nafikiri labda zamani, sasa hivi watu tumeshakawia kwenye hii game. Nafikiri hauwezi kanijia tu ukaniletea na hayo mambo ya kusema eti oh, unajua tufanye hivi nini ili yani nikuone kama unataka kunikula. Nafikiri hicho kitu hakiwezi nitokea mimi.
Kwa sasa hivi haiwezekani.
Labda zamani tuliyapitia hayo mambo, nafikiri kwa hivi kwa sasa tena haiwezi karudi.
Haiwezekani.
Yes. Nafikiri mi ukija unanipropose ni mfano ukija unanipropose unaniambia kuna show hii hapa milioni 6, mimi moyo milioni 6, kuna milioni wangu, unaona aje? Tunakaa chini tunaelewana, lakini sio walikupa sijui milioni 10 unakuja hapa unaona show hii hapa nakupa ni 700,000 na mimi nakurupuka tu na naenda kwenye show. Hicho kitu mi kwangu nisikufichi, bora nikae nyumbani. Yes, sababu unajua man, tunatumia pesa na sisi kwa kuingia studio, kwa kufanya hizo video. Tena sasa sema ni tunazitumia bure. Ni ile mtu anapenda kazi yake. Naweza kupatia mfano hii nyimbo mpaka kwa huu muda, hii nyimbo pesa niliyotolea sijazirudisha. Yani naweza kuambia sijarudisha hata kipande cha huyu muziki wangu. Ushaona? Labda nategemea kwenye show. Ushaona? Na najua YouTube sasa inalipa na platform nyingi zinalipa. Ushaona? Ndio hicho kitu kinarudia tena kukwambia nahitaji
Kabisa.
watu wa kunisaidia kwenye hiyo mambo ya social media, hizo ma platform, ushaona? Waandalizi wa mashow waje tu propose. Unajua wapo wasanii wengi wanatoka nje washakuja hapa wanafanya mashow na wanapiga mahela za hatari, ushaona? Na wasanii wapo hapa wengi tena wenye uwezo. Hapo naongea na watu wenye wanaandaa mashow,
Promoters yao.
wa promoters. Nafikiri Burundi tunaweza. Hicho ni kitu mimi mwenyewe nakijua kupitia na Wanyarwanda wao wanakiongea, murashoboye habuziki.
Yaani hapo unashindwa kujibu.
Wewe mwenyewe na ndo naweza kuambia ni étranger nakwambia hivyo eti R-Flow unaweza, lakini panakosa nini? Utamjibu nini? Ni huyo upendo, ni huyo uzalendo ndo tunakosa, yani kuthamanisha vya kwetu. Mimi wanishike asema hii show tunaiandaa ajili ya R-Flow, tunaiandaa sehemu fulani, hii sehemu kubwa najua gisi, yani mkiandaa vizuri nafikiri pazikosa watu. Sidhani kama panaweza kosa watu. Yes, kama unaiandaa show unasema hii show mimi naiandaa ajili ya msanii fulani, naweka pesa yangu kwenye hii deal. Nafikiri unaweza kazirudisha. Kama unaweza rudisha, kama gisi unaweza kaandaa show ya mtu wa nje na ukazirudisha. Yes.
Na hii hapa kwa sababu inakuwa inalalamikiwa sana kweli. Promoters unakuta wasanii ni wale wale ambao wamewazoeleka kwenye show. Na mapromoters wao huwa wanasema kwamba wanafanya choice ya mashabiki ambao mashabiki ndio wanawaambia bana tunamhitaji fulani. Kwa hiyo wanafanya hivyo, ndio unajikuta wasanii wale wale wanakuwa wamerudia.
Sidhani. Sidhani hata kidogo, sababu labda wenyewe wana wasanii wao wanapenda labda, lakini sidhani kama eti ni choice ya mashabiki, sababu naweza kupatia mfano, kuna wadogo wawili, Wiz Design na Berry Music. Sasa naweza kuambia ni wasanii wawili wanafaa vizuri, ni upcoming, kwa si wajui Sean, lakini wanafaa vizuri, na ukitizama kwenye akaunti zao YouTube wana ma views. Sasa wewe unafikiri kwamba wakifanya show na hizi nyimbo zao walifanya zikahit, hawezi kupata watu?
Wanapata watu.
Yes, sidhani kwamba eti ni mpaka wale wale. Unajua wenyewe wanakupigia simu, wanapiga simu vipindi kwa hivyo vipindi mbalimbali nishavifanya, wanapiga simu wanakuambia eti tunakumbuka show, tunahitaji ufanye show. Ushaona? Ni kupitia vipindi ndo wanaomba hiyo show. Ushaona? Yani naweza soma ni kupitia huyo mtangazaji alivyonialika, mwenye alinialika kwenye kipindi, ndo wanapiga simu wanahitaji show. Ushaona? Ndio maana naweza kuambia kwamba promoter leo akisikia radio akisema nyimbo fulani na hit ama msanii fulani niona alifanya show, alitoa wimbo mpya, sasa hizi naona wimbo wake unafaa vizuri. Akiwaza kufanya show na huyo msanii, sidhani kama anaweza kukosa watu. Kama ameandaa hiyo show vizuri, sidhani kama anaweza kukosa watu. Yes.
Na kitu gani ambacho kifanyike huu mvutano sasa hivi unaendelea huyu mvutano kwa sababu tumezungumzia ile ma DJs watangazaji, maana kumbuka kitambo kidogo watu walikuwa hao watu watatu walikuwa wanashirikiana katika hivi vitu. Kama ni show wao walikuwa wanachukua kitu kimoja wakisha kisaini kinapelekwa na show inafikiri inaandaliwa. Sasa huu mfumo unaona unatakiwa urudie huu.
Si ulikuwa unasaidia muziki? Unatakiwa urudie ili tusaidie tena muziki wetu. Unajua sio kila kitu tunaweza tukakiongelea kwa hizi ma platform, ushaona, wala tuziongelee, tuongelea mambo kila kitu tukiongelee nani social media ama kwenye radio watu wanatusikia. Vingine vitu inabidi tukae chini, wasanii, ma DJs, promoter, nyinyi watangazaji, tukae chini tuangalie cha kufanya ili tutunze industry yetu. Sababu nisikufichi, industry yetu inaumwa sana tena sana, yani piko desordre nyingi sana yani. Inabidi tukae chini. Wengine watu huko wanafanya, unajua hata kwa mwezi wala kwa wiki wanatafutaga siku wanakaa chini, wanatafuta mabadiliko kwenye industry. Sean, sasa kwa nini na sisi siku tunakaa chini tunafikiria hicho kitu? Tuangalie cha kufanya. Sio kila kitu tunakuwa tunakimbilia kwa radio, sijui ma social media tunaongea, yani tunaongea mambo yenyewe hayajengi hata. Ushaona? Nafikiri tukikuwa tunafanya hizi wanazitaje?
Semina.
Yes, ma seminaire zinaweza kuwa zinasaidia kaka. Zinaweza kuwa zinasaidia sana tena sana. Kwa kwenye kuongea lazima patoke solution. Yes. Yeah.
Tumalizie bana, tumalizie kipindi chetu. Ngoma tayari imeshakuwa out. Sasa hivi watu wanajaribu kufuatilia na kutazama, lakini ndio kama vile umesema haujaridhika. Kitu gani sasa hivi kifanyike? Mashabiki sasa hivi wafanye nini? Wafanye nini?
Sidai mashabiki, nadai watangazaji, ma DJs wapromote nyimbo, sio ya kwangu tu. Kuna zingine tena nyimbo nzuri tena nyingi, wazipromote, wawapendeshe mashabiki. Ushaona? Wawaconvaincre mashabiki kuja kusubscribe, kuja kulike, kuja kucomment. Ushaona? Wenyewe kupita. Kwa kweli nimeshaachia nyimbo na iko kwenye akaunti yangu, lakini kama hawasikii sana kwa radio ama wakitoka maklabu hawazisikii, haipatii nguvu. Yes, nafikiri wakizicheza sana, wakiwa wanaicheza sana, na ndio wataipendesha mashabiki, watafanya mashabiki kupenda nyimbo zetu. Yes, ni kupitia sisi yani. Yeah.
Alafu kuna swali la mwisho tumalizie ni kwa sababu kuna watangazaji ambao wanadai kwamba wasanii hawana habari. Yaani ukitafuta habari ya R-Flow unakuwa yani unaumiza kichwa sana kusema upate hiyo habari. Eti wanasema kwamba mnakuwa hampo update. Kwa sababu tukiangalia industry ya Burundi kweli habari ni chache sana, ni ndogo sana, na wasikilizaji wanahitaji habari. Baada ya ngoma habari zifuate.
Sasa kwa nafikiri ni tatizo ipo kwetu sisi wasanii? Sidhani.
Mitandao iko update kweli.
Sasa mimi na Instagram. Nafikiri kwa wiki kama sikuposti picha, taposti video ya challenge ya nyimbo yangu. Umeshaona? Sasa sioni wanataka habari gani tena?
Wanataka wajue fulani sasa hivi baada ya kuachia nyimbo imekuwaje, maendeleo yake, nyimbo imefikia wapi, vitu kama hivyo.
Nafikiri haya mambo tuko tunaongea kwenye habari. Nafikiri wewe mtangazaji umenitafuta ili upate habari kwangu kupitia mimi. Sasa kuna zaidi ya hicho. Kupitia hiki kipindi mwingine mtangazaji anaweza akawa interest na haya mambo tuko tunaongea hapa, na yeye akanitafuta. Ushaona? Kweli nafikiri najua kwamba watangazaji wetu wengi wana kile kitu cha kusema msanii njoo amtafute. Nafikiri ni vice versa, ndio wanasemaga kwa Kifaransa. Na kutafuta unanitafuta sababu una shida yangu na shida yako. Tutafutane yani.
Kweli.
Yes.
Sababu bila msanii bila mtangazaji hamna. Na mtangazaji bila nani msanii hamna.
Yes. Kwani utaishi bila habari? Wewe mtangazaji na mimi msanii nahitaji na mimi waniongelee.
Haiwezekani, haiwezekani.
Yes. Ni ushirikiano yani.
Okay.
Yeah.
Bana, kuna kitu ambacho nimekisahau sijauliza.
Nafikiri msanii ambaye naweza nikafanya naye collab. Kitu kama hicho.
Aha, tupe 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 tupe. Maana hilo vile vile kweli wanaulizaga sana. Watu wanapenda kuuliza collab na nini nini nini.
Yes. Nafikiri wasanii kuna wenye nimeshaongea nao.
Okay. Hawezi kuwataja.
Sipendagi kuongea mambo yangu kama jawa.
Hayajawa sawa.
Yes, hajawa sawa, sijarekebisha. Nafikiri wasanii wapo ni ma surprise, lakini kuna yes, kuna wenye nishaongea nao hapo.
Hapa hapa lakini au kuna nje.
Ni wengi. Na kuna kama wawili wa nje nishaongea nao.
Wawili wa nje.
Mashabiki wangu waendelee kutegemea mambo mengi kutoka kwangu. Nafikiri sijawahi kuangusha, sitawaangusha na sitapima kuangusha.
Kweli.
Yes.
Eh bana, nadhani mmesikia hilo. Hilo la mwisho, hatowahi kuangusha na hato jaribu, yani kwa sababu kuna kitu inaitwa kujaribu, hatoweza. Kwa hiyo tuendelee kumsupport. Ngoma tayari hivyo iko YouTube, unaweza kwenda kuiangalia ukatupa komenti yako pale. Eh bana, hii ni platform show, hakuna cha ziada ambacho tutakwenda kukiongeza hapa zaidi ya kukuambia kwamba endelea kufuatilia vipindi vyetu. Vile vile unapopata vipindi vyetu jaribu kushare kwa watu wengine. Alikuwa ni mfano mtangazaji, nyuma ya kamera ni Classic Bilali.
Platform Show. Platform Show.